Panapofuka moshi bila shaka pana moto. Ndivyo hali ilivyokuwa katika mji wa Mombasa, makabiliano makali yalipozuka kati ya wachuuzi na maafisa wa polisi. Kisa na maana ni agizo la serikali ya Gavana Hassan Joho ya kutaka wachuuzi hawa wafurushwe kutoka eneo la katikati mwa mji wa Mombasa. Serikali hiyo imedai kuwa kuna mahala maalum waliotengewa wachuuzi hao kuendelea na shughuli zao za kutega uchumi ili mji huo uhifadhi hadhi yake ya usafi.
We have space in the markets that we're expanding. We have space in Kongowea. There's a market that is empty in Changamwe, and it's the prerogative of the hawkers to request to be allocated stalls where they can trade.
Kuna vichochoro 4 walitupatia, lakini walisema mpaka washafishe ndio watu wetu waingie. Tukasema hamna shida, sisi tumekubali kila kitu, bora ile taratibu ikiendelea, hawa wao wanatafuta riziki, kwa sababu kuna wengine watoto wao wanasoma na kila kitu kinatoka hapo.
Lakini kwa sababu dua la kuku halimpati mwewe, wengi wao walijipata kizimbani kwa kukaidi amri ya serikali ya kaunti.
Tunasumbuliwa kwa kuwa sisi maskini hatuna kitu, chanele watu wameshapata, tuna pesa zao wamekaa, lakini sisi wenyewe kutafuta ndogo ndogo 200 200 ndio tunakuwa tunapelekwa mbio, sio?
Na katika kuendeleza mtafaruku kwenye ugatuzi, wenyeji wa kaunti ya Murang'a walimiminika kwenye barabara za mji huo kupinga hatua ya serikali ya kaunti hiyo ya kuongeza ada za leseni za biashara.
Kama ni kuongezewa venye ameongezea, hatukatai, lakini si angetuhusisha, atuambie tutaongezea hivi, hatupingi maendeleo.
Tayari tuko overburdened sababu tuna mambo mingi ya kufanya na pesa, lakini bado tunaongezewa gharama.
Wametaka serikali ya kaunti hiyo kukoma kuongeza ada hizo bila kushauriana na wahusika, hasa wafanyabiashara wenyewe. Katika kaunti ya Kiambu, wafanyabiashara katika mji wa Limuru walifunga biashara zao wakilalamikia hatua ya serikali ya kaunti hiyo ya kuongeza ada zinazotozwa leseni za biashara. Sasa wameipa serikali ya kaunti hiyo muda wa siku 3 kuondoa sheria hiyo mpya na kuanzisha mashauriano. Msururu huu wa maandamano katika kaunti unatia msumari moto kwenye kidonda na kuzidisha uhasama wa Wakenya dhidi ya serikali za kaunti ambazo sasa zimelaumiwa kwa kutoza ada zisizoeleweka kama vile ada zinazotozwa wafugaji wa kuku katika kaunti ya Kakamega na wale wanaofuga paka katika kaunti ya Uasin Gishu. Je, kunani katika magatuzi? Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.